Endelea kushikilia kodi yako ya ushindi. Ni muda wa kuzima TV mbao na kuwasha na mtandao Didas TV, sehemu ambapo unapata yale yote ambayo ulikuwa unatakiwa kuyapata, au sio bwana? Na leo timu ya Didas TV imetembelea Mbagala, maeneo ya Kilungule, kuja kushuhudia vipaji vya Singeli, ni namna gani watu wanatumia sauti zao kufikisha ujumbe na burudani kwa hadhira. Mimi ni Ismail Mshana, the only one papi wa moto kabisa. Endelea kusalia nasi, tukirejea tutaungana na msanii moja kwa moja ambaye ni BHM 16. We back again na mchizi tunaye na kipaji tunakwenda kukishuhudia. Twende tukazungumze nao. Wewe inakuwaje wana? Nyie ndo anaebeka. Yeah. Namtaka mwana mmoja anaweza kuimba verse ya Beka fresh na sisi tukaielewa yuko wapi. Tuambie jina lako apiga verse.
Mimi kwa jina naitwa Ndunduma the Great WhatsApp Maniga, anapatikana hapa maeneo ya Kilungule Madawa. Ndo mwanangu sana huyo.
Tupe verse yake moja ambayo
Verse yake moja hapo ngoma, kuna ngoma yake moja inaitwa Sitaki. Unajua?
Tupe verse sasa nyimbo.
Pokea simu basi, nataka nikuambie, we jana sikuwa na nafasi, naomba unielewe. Shusha pumzi, naona una hasira, ninakupenda, najua kama unajua, usifanye hivyo, mi mwenzako naumia, miraa sina, nimeshindwa hata kura.
Basi mwanetu, hiyo ndio verse ambayo anaielewa kutoka kwa Beka. Lakini wewe unaweza kutuandikia komenti yako kupitia YouTube ukasema vyuma vimo au havimo. Twende tukazungumze na Beka. Hala. Hapa tuko naye na tunakwenda kumzungumza naye kuhusu nini ambacho anatarajia, nini ambacho anataka kukifanya kupitia sauti yake, na huu ni mziki wa Singeli. Oya Beka, inakuwaje mwanangu?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawaida. Shwari.
Mbona umepoa?
Hamna kawaida.
Kabla hatuja kwenda kuzungumza chochote tu tuulize kwanza, Beka ndo jina ambalo wazazi wamekupa au Beka ni jina la kutafutia ugali?
Mimi kwa jina kamili naitwa Bakari Hemedi Mnamba. Ndio jina ambalo nimepewa na wazazi wangu, ila katika jina la sanaa nayotumia katika muziki natumia BHM 69.
BHM 69. Hiyo ni kodi ambayo waimba Singeli wengi sana wanayo hiyo kodi hiyo. Lakini wewe kwani hujatumia kodi za watu wengine? Kuna kodi 47, kuna 26. Wewe umekuja na kodi yako ya kipekee, ina ubora gani kushindanisha na kodi nyingine?
Cha kwanza nikianza kuizungumzia hiyo 69 ina maana kubwa sana kwangu. Sababu ukiachana na kipaji cha kuimba pia kwamba mimi mwenyewe ni mcheza mpira. Katika namba ambazo nilikuwa napenda sana kuicheza uwanjani kwanza ni namba 9. Namba 6 nilikuwa naipenda kuicheza, sema ilikuwa inanisumbua kwa kuwa bado ipo katika damu, nikaamua kuchukua 6 na 9 ni namba ambazo nazipenda sana uwanjani.
Beka, twende tukaangazie moja kwa moja kwa sasa changamoto gani ambazo unazipitia kuelekea katika soko la Singeli hapa nchini?
Changamoto zipo nyingi. Unajua kama msanii mchanga ukiwa unaanza kutafuta jina katika swala la music, kupitia changamoto ni kitu cha kawaida sana. Unaweza kwamba ukafanya kazi nzuri ukataka kusambaza, kuna baadhi ya watu unaweza ukasambazia, ila kwamba unampa nyimbo imadi ifike sehemu fulani, wao wanachukua ile nyimbo wanaweka kapuni, inakuwa kwamba ngoma haiwezi kusogea. Pia kwamba sisi wasanii wachanga vile support zinakuwa ni ngumu sana kuliko wasanii watu wenye jina. Wengi sana mtaani washazoea kwamba akishimuona msanii mchanga anaona siwezi kumsupport kwa sababu nitatupa sana pesa yangu kuwekeza kwake. Lakini ukiona msanii mwenye jina huwa ni wepesi sana kutoa pesa kuwekeza hivyo. Changamoto moja hapo yapo.
Hizo ndizo ambazo Bwana Beka changamoto ambazo anazipitia. Lakini kama ni mfuatiliaji wa Beka vizuri, unakumbuka goma lake la kwanza linaitwa Maumivu. Maumivu tunajua maumivu yanasababishwa na mapenzi, maumivu yanasababishwa na vifo. Sasa tuambie maumivu gani ambayo yalikupata mpaka ukaamua kuandika ngoma hii, na ngoma hii ina uhalisia kutokana na kupitia maumivu au uliamua kuandika tu kama mtunzi?
Hiyo ngoma bwana ya maumivu niliandika kutokana na sababu.
Tuambie mwanetu, sababu gani? Mapenzi?
Hapana, unajua watu wengi sana wasanii huwaga wanaandika ngoma kutokana na vitu ambavyo vimewakuta. Ila kwangu mimi ilikuwa ni utofauti. Kulikuwa kuna rafiki yangu yani kwamba kilimkuta, alikuwa na mtu wake. Sasa mtu wake yenyewe alikuwa rafiki yangu, mimi sio mtu wa kutumia vinywaji vilevi yani. Ila mtu wake huyo alikuwa ni mtu wa kutumia vilevi.
Sasa kuna baadhi ya vioja vilikuwa nakutana navyo, yani kwamba mimi naviona sometime wananisimulia. Dakika za mwisho nikaona kwa nini sipate kwamba kukaa chini nifikishe ujumbe kwa watu, yani kwamba yeye mwenyewe umfikie mtu anaofanya hivyo vitu, ndo nikapata idea ya kuandika Maumivu.
Idea ya Maumivu ndivyo ambavyo ilipatikana. Lakini Beka, una nyimbo nyingi ambazo umeandika kwa tofauti na verse tofauti tofauti. Tuambie tu, mwanao alishatuambia hapo awali verse yake ambayo anaipenda kutoka kwako. Na wewe unataka tuambie verse gani ambayo hata wewe leo hii ukiisikia unasema hapa niliua. Ni verse gani ambayo wewe inakuvutia zaidi kwako?
Nikisema verse, zipo nyingi sana. Nikwambia kwa verse zipo nyingi sana, ila kiukweli naiheshimu sana ngoma ya Maumivu kwa sababu imenisogeza kutoka hatua fulani kufika hatua fulani.
Tupe verse moja tu, tuimbie verse moja tu ya Maumivu ambaye hajawahi kusikia goma la Maumivu, akilisikia alipata kulitafuta ili alisikie.
Ndo yule yule alonifanya minilie, ndo yule yule alonifanya minumie, ndo yule yule alonifanya minisile, akanifanya nisilale, ndo yule yule alonifanya minilie, ndo yule yule akanifanya minumie, ndo yule yule alonifanya minisile, akanifanya nisilale, alonifanya minilie, akanifanya minumie, alonifanya minisile, akanifanya nisilale.
Huyo ndio Beka anahitimisha hivyo kutokana na kuimba miongoni mwa verse ambazo anazikubali kwenye goma lake la Maumivu. Beka, tunaona sasa singeli sio kama ilivyokuwa inachukuliwa zamani kwamba kila ambaye alikuwa anaimba singeli alikuwa anatemsiwa kama ni muuni. Tunaona wasanii wengi na wanatumia singeli kuendesha maisha yao. Ni mwana singeli gani ama ni mwanamuziki gani wa singeli ambaye anakuvutia zaidi na unatamani siku moja uwe unafanya naye kitu?
Ukisema kwa hapo bwana, unajua leo unaweza ukasema kwamba mimi ananivutia, mfano nasema ananivutia Mdogo Balaa, alafu kumbe Elisha, Kiruza, kina Meja, sio kina Dulla Makabila, Sholo Mwamba ambao washapata jina katika singeli kwamba mtu anatamani kufanya kazi na wewe, ila kwamba utavotaja mimi bwana ananivutia mtu fulani akashindwa kukusaidia. Mimi wasanii wote wa singeli wananivutia kwa sababu kila msanii ana idea tofauti anayofanya, na mimi napenda kwamba kusikiliza sana ngoma ya msanii, kila aina ya msanii, awe chipkizi awe ana jina, kwamba napenda sana kuisikiliza kazi imadi nipate na mimi funzo, niandike idea gani imadi kesho nije kufanya kazi nzuri.
Ndivyo ambavyo anasema hivyo Bwana Beka kwamba kila msanii ambaye anafanya muziki mzuri yeye ndiye ambaye anamvutia. Sasa tunaona sasa hivi wasanii wengi wanapata riziki kupitia shows, kupitia mitandao ya kijamii. Sasa tunataka tujue mziki wako ama nyimbo zako ambazo umeshazitoa tayari zimeshawahi kukulipa?
Ukisema kwamba kunilipa kwa sasa bado hivi, kwa sababu malipo unapata tu kama show za kawaida tu kama hizi.
Kwa maana hiyo show hizi za mitaani za nini za nini tunafanya.
Ya tunafanya, ila sio kwamba show kubwa unaitwa ile hii. Hapana, hiyo bado. Ila tupo katika mipango hiyo. Ila natumaini Mungu akijalia tutafikia hizo level, kwa sababu mdogo mdogo mwishowe.
Inshallah Mungu atabless. Na upatikanaji sasa wa nyimbo zako, nyimbo zinapatikana vipi? Je, ziko kwenye mitandao ya kijamii ama unazisambaza vipi kuifikia hadhira kwa ujumla?
Sipo YouTube, ila tuliposti mwanzo nilikuwa kuna management nipo nayo, nilifungua channel yangu, ila kuna mgogoro ulitokea, bado sikujaipata channel yangu ambayo niliposti kazi zangu. Ila ukizisearch YouTube unazikuta, Mdundo zipo, jina BHM 69 zinakuja kazi zangu zote nilizozifanya.
Umesema ulikuwa na management, mgogoro ukatokea na vitu ambavyo vilitokea vishatokea. Kwa sasa hali ya management yako ikoje, ama huna management kabisa, unajipambania mwenyewe kama mwenyewe?
Kwa sasa mimi sina management, bali mwenyewe kwamba najipambania kuanzisha lebo yangu kama mimi mwenyewe tu, inaitwa The Money Gang. Kwamba najua siku zote tunasema binadamu bwana tuna utofauti, alafu migogoro hii hapa na pale ni kawaida. Kwa hiyo baada ya tofauti iliyotokea katika management yangu ya mwanzo, Niliyumba kidogo kimziki, ila kwa sasa namshukuru Mungu, najipanga upya, natumaini nitafanya kitu ambacho ni kizuri na nitafika hatua ambayo nataka kufika.
Sawa Beka, tumekuelewa, lakini upatikanaji wako licha ya mtu akitaka kukufuata maskani itakuwa ngumu. Kupitia mitandao tunakupata kama nani, na namba ya simu ambayo unaitumia wakati wote, ili ambaye anaitizama interview hii akavutiwa na wewe anaweza kutia mkono wake kwenye upande wa riziki, anaweza kutia mkono wake katika pande tofauti tofauti. Unapatikana kama nani?
Tunaanza kwa Instagram, natumia BHM 69TZ, unanipata. Ukija Facebook natumia Ozili Brand Smart.
Mesut Ozil au sio? Tunamwona pale mwenetu anaonekana ni miongoni mwa watu muhimu wa Beka sana. Karibu mwanetu, afu tuambie we ni nani. Ungekuja kukaa hapa, ungekuja kuketi upande huu ili utujuze we ni nani kwa Beka au BHM 16 69.
Mimi ni msanii mwenzake, yani naweza kusema mi BHM ni support yangu kubwa toka naanza muziki mpaka hapa nilipofikia. Ni msanii lakini pia ni mtu ambaye amenipa support mpaka hapa nilipo.
Kwa hiyo huyu msanii na wewe ni msanii. Mtazamaji, unaona ni namna gani Mbagala maeneo ya Kilungule vipaji vipo kibao, na leo tunakupa nafasi ya kujibweda uchague kipaji cha huku ama kipaji cha huku. Tuambie, kati ya wewe na Beka nani ambaye alianza hizi harakati za muziki kutafuta ugali kupitia muziki wa aina ya singeli?
Mi ni mtu ambaye nimeanza harakati za muziki mwaka jana. BHM ni mtu ambaye ameanza muda mrefu sana, lakini ni mtu ambaye tuseme ni mtu ambaye ana moyo. Sijapata kuona, kwa sababu msanii kumsupport msanii mwenzako ni wachache sana. Naye ngoma kadhaa, nilivyofikia level fulani wakatokea watu wakahitaji kunisaidia, ndipo nilipoachana na ndugu yangu. Lakini hata hivyo pia haikuwa ni mwisho au mwanzo wa kutengana mimi na yeye, kwa sababu yeye ni ndugu yangu toka tunaanza mziki, kabla hatujaanza, toka tunaanza mpaka tulipofikia. Ukaribu wetu utaendelea kuwepo na utazidi kuwepo.
Kwa maana hiyo sasa wewe upo kwenye management ndio ambayo inakuongoza kwenye muziki wako.
Naweza nikasema nipo kwenye management ambayo inanisimamia.
Maana huwezi kutuacha hivi hivi bwana, tupe vesi moja ama tupe raha ili nasi tuendelee kutizama na tuendelee kukutafuta.
I am Star Melody, ananipa mambo ya pwani mpaka napagawa, najiuliza ni nani, mbona nachachawa mbele na nyuma, yani kote kote kageuka mayele, nyavu zote zake amefundwa na nani, fundi kitandani, michezo ya ndani simsemi hadharani. Bana, inatosha.
Vyuma hivyo wazungu wamo, yani usitake kusema kwamba wazungu hamna. Kwa mimi nilivyosikia wazungu wamo. Sasa upatikanaji wako katika mitandao ya kijamii labda, ama upatikanaji wako kupitia nambari ya simu ili ambaye amekutizama amevutiwa na wewe, kuna kitu ambacho nataka kukiongeza toka kwako.
Kwa namba ya simu napatikana kwa namba ya 06 77 64 08 94. Ila kwa mitandao ya kijamii napatikana kama Star Melody. Facebook napatikana Star Melody, YouTube napatikana pia Star Melody, Audiomack, Boomplay, digital platform zote. Pia napatikana katika TikTok hivyo hivyo Star Melody 710, napatikana Insta, napatikana sehemu nyingine zote ambazo zinahusu muziki.
Ndivyo ambavyo mwenetu Star Melody anapatikana hivyo. Beka, nyuma yako tunaona convoy ya watu wengi sana. Tuambie, hawa ni wanao wanaokusapoti ama hawa ni nani yako ama ulinzi? Maana sasa hivi wasanii mabodyguard kibao yani. Nyuma yako ni nani hao?
Hamna, hapo kuna baadhi kwamba wengine kuna wanangu, yani useme wote ni official ni wanangu. Pia kuna watu ambao wanasupport, alafu pia kuna wadogo zangu wa mtaani vile vile. Kuna wengine ni mabraza vile vile, sinajua. Unajua sisi kama msanii utakiwi kwamba ukishafikia hatua fulani eti kwamba ukataa ulipotoka nyuma. Na kwa kitu iko uongo. Hata ukiangalia wakina Meja, ukiangalia kina Diamond Platnumz, kuna wale watu ambao nyuma hao hapo ambao walitoka nao toka huko. Mfano unakuta kina Romy Johnson, utakuta kina Liza, akina Moze, akina Zungu, Babu Tale. Ila kwamba hapa sasa kwa hali tuliofikia sasa kuna wengine hapa atakuwa kina Salamu wa baadaye. Sinajua.
Wakina Fadhili Chuchu wa baadaye wanetu nyie.
Wapo wote. Kwa hiyo kiofficially hao wote ni wanangu yani.
Kabla hatujamaliza, nataka utoe neno la mwisho kwa mashabiki zako na ambao wanakusapoti. Pia mwanetu, nataka utoe neno la mwisho kwa wanao ambao wanakusapoti. Tuanze upande huu, toa neno la mwisho kwa wanao.
Mimi napenda kusema kwamba mziki ni ajira na sisi tunafanya mziki kama kazi. Kwa hiyo napenda kuwaomba mashabiki zetu mzidi kutusapoti na mzidi kutupa power katika hiki ambacho tunakifanya, na mzidi kutia nguvu. Mabosi kama mupo, mzidi kujitokeza kwa wingi. Na imani tumeanza vizuri na tutaendelea vizuri na tunatamani tufike pale ambapo tunapahitaji.
Mwanetu Beka na 69 kodi yako ya ushindi, tupe nayo ushauri ama nini ambacho unawataka mashabiki zako na ambao sio mashabiki zako, watu ambao wanakufuatilia kwa maana hiyo.
Cha kwanza napenda kutanguliza shukrani kwa sababu mwanzo nasemaga ni mgumu. Nilipoanza kuna baadhi ya watu kweli walikuwa anafanya kitu gani huyu, atafika wapi? Ila kwamba ninachoshukuru nilivyoingia studio nikafanya kitu, nilivyokiachia mtaani, kiukweli watu walikipokea sana kwa shangwe. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanifuatilia wakaanza kunifuatilia. Sasa kwamba ninachowaomba ni wazidishe support, upendo, na natarajia kuwafanyia kitu kizuri zaidi ya nyuma. Yani watarajia kufanyia kitu kizuri zaidi ya nyuma, kwa sababu hivi karibuni na mpango wa kuachia EP yangu mwenyewe kama mimi. Ila siwaambii ni lini, ila wakae mkao wa kula hivi soon tu nitaiachia EP, ni kitu kizuri. Kwa mwishowe nawapenda sana, waendelee kutusupport, wajue vipaji vipo na tutaendelea kuwepo na kufanya kazi nzuri.
Mtazamaji, najua umepata nafasi ya kujibweda, na sisi kama Didas TV tunaweka nukta hapo. Sio kwamba tunaweka nukta kwa maana hatutotembelea tena maeneo ya Kilungule. Hapana, tunaweka nukta kwa siku ya leo, na siku nyingine, siku za usoni tutakuja, kwa maana tunaona vipaji vingi na vya aina mbalimbali ikiwemo mziki wetu wa asili kwa maana ya Singeli. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu kama Didas TV. Na mimi ni Ismail Mshana, the only one King Papi wa moto kabisa. Lakini siwezi kukuacha hivi hivi, namtaka mwanangu mmoja huku nyuma ajichague mwenyewe ni nani nimpe maiki, atupe verse ya mtu mmoja tu ambaye ni Beka, afu atuambie ni verse gani ambayo naye anaipenda. Mwanetu ni nani kwa mara nyingine tena? Nani hapa anakuja? Nani mchagueni nani? Mwanangu wewe una kismati sana. Tumalizie show. Usijambulishe jina, sisi tushakujua mwanetu master. Tupe verse moja waache watu kama hivi.
Eh bwana. Siku hizi hakuna kupenda na watu wanabutua. We mjinga kugawa hera wenzako wanabutua. Ah, wenzako wanabutua. Ah, wenzako wanabutua.